Mimi niko pale pale, yaani I'm not here kufanya defending kama kwa upande wa klabu ya Yanga au timu yoyote. Mimi issue yangu ni moja tu, tunapoamua kutaka kanuni zifanye kazi, zifanye kote, yaani zifanye kote kwenye kila mechi.
Wazee wanasema sheria ni
msumeno, yaani ikifanyika kwa upande wa Namungo ionekane sheria imechukua nafasi yake, ikienda kwa upande wa Pamba, ikienda kwa Simba, ikienda kwa Yanga, kila timu, kwa sababu hizi kanuni hazipo kwa ajili ya kumpendelea mmoja au kuumiza mwingine. Haya matukio yanayozungumzwa hapa ya kumwagamwaga vitu yameanza leo. Kumbuka mechi ya Simba na TRA, kaangalia zile clip, si unaelewa? Na mechi nyingine nyingi ambazo zimepita huko nyuma, tumeona watu wangapi wakifanya matukio kama haya, mara ngapi tumekuwa tukishuhudia. Kipi ambacho kimeweza kuchukuliwa? Hatua gani imeweza kuchukuliwa? Hatukuweza kuona mtu akifungiwa hizi mechi au akifungiwa kutokea kiwanjani au kutoza faini. Kwa nini iwe upande mmoja? Tukarejee tu na bahati nzuri baadaye tutafuatilia, na uzuri kuna records. Hili ni tukio la kwanza kuona yakimwagwa maji uwanjani. Fuatilia mechi ya Simba na Pamba, kaangalie. Fuatilia mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kaangalie. Na mechi nyingine nyingi kaziangalie, na timu nyingine nyingi kaziangalie. Si matukio ambayo yameanza kishirikina. Lakini lini tumeona adhabu kama hii ikitoka?
Miezi 12 mwaka huu.
Mwaka mzima. Yaani lini tumeona adhabu kama hii ikitoka? Maana kama ingekuwa ni issue ya sheria hapa tunapozungumza tulikuwa tuna watu karibia 10 na kitu ambao washafungiwa. Maana matukio tumekuwa tukiona kila siku. Hawa wanamwaga hiki, huyu anakwenda kwenye kibendera anafanya hiki, huyu anachukua taulo anafanya hiki, si mara moja, si mara mbili. Lakini mwisho wa siku tumeona kimya. Leo mtu kuonekana amechukua ile maji amemwaga tayari mwaka mzima. Sasa hawa wanaokaa na kuziamua, yani mimi sijui ni nini, yani sijajua ni hii ama ni huu mpira au pengine matokeo ya kuwa rafiki au ni kitu gani, kwa sababu ujue vinafikirisha. Sasa sisi lazima tuzungumze kwamba hapana, hatukatai adhabu ya miezi 12, hata kama ungemfungia miezi 36, hata kama ingekuwa miaka 7, lakini ambacho kinaweza kuonekana watu wote wanaohusika na hivyo vitendo tuone wakichukuliwa hatua, yasio matukio ambayo yanakuwa yanaumiza sana yanapokwenda kwenye upande mmoja, ndio yao yanaumiza sana kwenye upande mmoja. Ni kitu kinakuwa kinashangaza. Mechi nyingi tumeona matokeo yakitokea namna hiyo, si mara moja, si mara mbili, hatujaona hizi adhabu. Kwa hiyo mimi binafsi imenishangaza. Haijanishangaza kwa maana kwamba ile tukio ilikuwa ni tukio jema, binafsi si afiki imani za kishirikina si sawa na hazikubaliki popote, kwa sababu mpira ni sayansi, mpira ni uwekezaji, lazima ufanye investment ya kutosha. Lakini je, yanapotokea kwa nini yaonekane upande mmoja ndio yana shida zaidi, upande mwingine yawe tu yako sahihi?